Kuna zina majazi na zina hakiki. Kuna zina ambayo si ya kweli kweli na ile zina ambayo ni ya hakika. Vigawanyiko vya zina ni viwili, ya kweli na ya kweli kweli na ile ambayo si ya hakika. Tukiingia kwenye hii ambayo si ya hakika, Abu Huraira anahadithia ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha kataba ala ibn adama haddahu min az-zina adraka dhalika la mahalata fazina al-ainaini an-nadharu wa zina al-lisani al-muntiqu wan-nafsu tamanna wa tashtahi wal-farju yusaddiqu dhalika wa yukadhibuhu. Hii zina ambayo si ya kweli ni ile ambayo hapana budi atalipata jambo hilo. Ni lipi? Zina isiyokuwa hasa ni kwamba mtu atazini kwa kuangalia, atatumia macho mawili kuangalia, atamuona mwanamke amepita barabarani, mashallah, Allah akamjalia, lakini huyu mtu au huyu mwanaume au kijana wa kiume lazima apeleke jicho kwa yule ambaye amepita kujistiri na maumbile yake, mashallah, Allah amemjalia. Lakini hapo hapo tunaambiwa ukizini kwa macho, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika haki za njia, ghadhul basar, kuinamisha macho, imama fumbeni macho, ikimaanisha inamisha macho yako, usitazame mara, ukitazama mara moja usirudishe la pili, la tatu, la nne, la tano. Inamisha macho yako kwa kuona kile kipite, ili usije ukazini kwa macho. Na kingine, ulimi wenye kutamka, ulimi wenye kutamka, hasa hasa wale ambao wanatamka katika matelevisheni, kwenye mitandao, kwenye nini. Huyu mtu anaweza akapata matamanio fulani katika maongezi ya binti na mvulana, msichana na msichana, ndio maana ikawa sauti ni aura mbele ya wanaume. Na kingine, nafsi ile inatamani na inapenda baada ya mwanamke kuongea mambo ambayo yatamshawishi katika kufanya kuikurubia zina ya majazi. Na tupu pia inasadikisha nifanye nisifanye, pengine inapinga, pengine inasema nifanye, pengine na tupu inakataa kufanya kile kitendo. Tukija kwenye taarifu zina alhaqiqi, zina ya kweli kweli ambayo ni ya pili sasa, ambayo watu wamezama humo, ni ile zina ambayo taarifu yake, yani kijulisho chake ni nini? Zina ya hakika. Zina ya hakika wa huwa watul mar'at, ni kumwingilia mwanamke fil farji, katika tupu, min ghairi aqdi shar'i, pasina kiziwizi, kifungo cha kisheria ambacho kinamuonyesha kwamba huyu mtu kaolewa akafunga ndoa. Hiyo ndio zina ambayo umeenda kumwingilia mwanamke ambaye hajaonyesha kifungo cha ndoa wala kinachofanana na ndoa, ikimaanisha labda mume kasafiri miaka mingapi nini, huyu ashawahi kufunga ndoa, hakipo. Ili zina itimie, basi hivi vifungo viwepo au visiwepo. Zina itatimia kwa kuonekana huyu hana ndoa, huyo ni atakuwa anazini.